Okay, bwana, ukisikia kali ya mwaka basi ndio hii hapa, yani hii hapa ni kali kwelikweli, na hii hapa inaenda kuhusisha watu wakubwa wawili, yani hapa nitamzungumzia mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize, na pia vile vile nitamzungumzia mwanadada ambaye anafanya vizuri kwelikweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava, na usi mwingine bali ni GIGY Money, Gigi Mahela OG. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, msito kaka, msito mjomba, mwambie kaka Eli Chapo yuko on air kwa taarifa hii hapa kuhusu GIGY Money na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, tunafahamu kwamba mwisho wa mwezi ushakaribia, na pia vile vile leo ni tarehe 28 mwezi wa pili, yani ndio siku ya mwisho kabisa katika mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba siku zimebaki chache kabisa kuelekea katika tamasha lile la Afro East Carnival, tamasha la mtu mzima Konde Boy Harmonize katika maeneo yale ya Tabata shule siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, kwa asiyefahamu ni kwamba wasanii watakuwa takriban 33 ndani na nje ya Tanzania. Yanazungumzia wasanii takriban 33 watakuwa jukwaa moja na mtu mzima Konde Boy siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata shule. Bwana, mwanzoni kabisa mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa 2022 tunafahamu kwamba mkurugenzi wa lebo ya Konde Gang alikuwa na ugomvi mkubwa kwelikweli na mtu mzima H Baba akiwa kama mwanamuziki na pia vile vile akiwa kama chawa wa timu nzima ile ya Konde Gang. Tunafahamu kwamba watu hao wawili wamekuwa wakirushana maneno hapa na pale, yani mtu mzima H Baba amekuwa akimrushia maneno machafu kwelikweli mtu mzima Konde Boy, na pia vile vile mtu mzima Konde Boy pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang akiongozwa na mkurugenzi wake ambaye ndiye mwenyewe, na pia vile vile akiongozwa na chawa ama msemaji mkubwa kabisa wa timu nzima ile ya Konde Gang, wamekuwa wakimrushia maneno machafu pia vile vile mtu mzima H Baba. Na hii ni yote kabisa kutokana kwamba walikuwa na ugomvi katika upande mzima wa mziki huu wa Bongo Flava. Sasa bwana, tunafahamu kwamba sasa hivi mtu mzima H Baba amesharudi kundini, yani mtu mzima H Baba sasa hivi yuko sawa kabisa, yani yuko fresh kabisa, na mambo ya ugomvi kati yake yeye na mtu mzima Harmonize yameweza kuisha kabisa kabisa. Na pia vile vile tunafahamu kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya mziki mzuri kweli katika upande mzima wa kina dada basi ni huyu hapa GIGY Money ama Gigi Mahela, na pia ni moja kati ya wanadada ambao amekuwa akionyesha support kubwa kabisa katika timu nzima ile ya WCB chini ya kiongozi wao ambaye ni Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz. Bwana GIGY Money ni mmoja kati ya watu ambao wameonyesha mchango mkubwa kabisa katika upande mzima wa WCB. Yani yeye kama yeye ukimuuliza masuala ya muziki basi moja kwa moja ataenda kwa upande mzima wa WCB. Lakini siku ya leo bwana, yeye mwenyewe amesalenda, amepiga magoti na amenyosha mikono juu na kuonyesha wazi kabisa kwamba ni yeye amesalenda kabisa kabisa kuhusu swala hili ambalo amefanya mtu mzima Konde Boy siku ya leo katika mitandao ya kijamii, kina kuonyesha wazi kabisa kwamba amepata mkataba wa kuingia moja kwa moja katika jukwaa lile la Afro East Carnival ambalo litakuwa na wasanii takriban 33 ndani na nje ya Tanzania. Bwana GIGY Money, Gigi Mahela ni mmoja kati ya watu ama ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuwa jukwaa moja na mtu mzima Harmonize siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata shule. Bwana, licha ya kuwa watu hao wawili yani Harmonize na GIGY Money hawapatani kivile, yani GIGY Money imekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsema sema vibaya sana Harmonize, lakini sasa hivi yeye mwenyewe ameweza kusalenda na kuonyesha mikono juu na kuwa pamoja na mtu mzima Konde Boy katika show moja hii ya Afro East Carnival iliyofanyika mitaa ile ya Tabata shule siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ni kama maji, usipomwaga basi utakunywa, usipokunywa basi moja kwa moja utaweza kufuria maji hayo katika nchi hii ya Tanzania. Ukizingatia kwamba H Baba amekuwa akimtukana sana mtu mzima Konde Boy na kuhamia upande mzima ule wa WCB, lakini sasa hivi ameweza kurudi katika upande wake wa Konde Gang, na pia vile vile hata mtu mzima GIGY Money, Gigi Mahela anaonyesha wazi kabisa kwamba hata yeye mwenyewe amerudi moja kwa moja kwa upande mzima wa Konde Boy Harmonize. Bwana, ukiangalia hiyo picha ya kulia utagundua wazi kabisa kwamba yuko Chopa na baby mama ambaye ni GIGY Money akiwa anakabidhiwa mkataba wake hapo wa mahela mengi kweli kweli katika jukwaa moja hilo kushiriki na jukwaa moja na mtu mzima Konde Boy Harmonize siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika tamasha kubwa kweli kweli la Afro East Carnival. Bwana, ukiangalia meno ya Gigy na tabasamu la Gigy kweli kweli utaanza kugundua wazi kabisa kwamba bibi mama huyo GIGY Money anaonyesha kufurahi kweli kweli baada ya kupata mkataba mnono kweli kweli ambalo utakuwa kuweza kumwezesha kushiriki jukwaa moja na mtu mzima Harmonize Konde Boy siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata shule. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Bongo Flava, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba ukianzisha vita na mtu mzima Konde Boy basi ujipange kweli kweli, yani kupambana na mtu mzima Konde Boy si hali ya kawaida, uwe na nguvu ya kutosha kweli kweli kama Simba, kwa sababu ni ndiye watu ambao wana nguvu ya kutosha au kupambana na timu nzima ile ya Konde Gang, ukizingatia kwamba record label ya WCB na record label ile ya Konde Gang ni record label ambazo zipo kubwa kweli kweli katika upande huu wa muziki wa Bongo Flava, na ndio record label ambazo zina ushindani mkubwa kweli kweli katika upande mzima huu wa Tanzania na katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, yani mwaka huu kutoka katika muziki huu wa Bongo Flava tutaona mambo mengi kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize anafanya mambo kiusahihi kabisa na kifasaha kabisa, ili kufanya game la muziki wa Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi, na pia vile vile watu wengi, wasanii wengi wakae katika upande wake wa timu nzima ile ya Konde Gang. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba anajaribu kuchukua watu wote ambao walikuwa wakimsema vibaya mtu mzima Konde Boy katika masuala lake la muziki na pia vile vile katika maisha yake halisi ya hapa Tanzania, kuwachukua na kuwaleta katika timu yake nzima ya Konde Gang na kuacha kupiga domo domo katika timu nzima ile ya WCB. Bwana, mambo moto kweli kweli katika upande mzima wa Bongo Flava, ukizingatia kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya wanamuziki ambao wanajitahidi kweli kweli kwa asilimia kubwa kabisa kupambana na game hili la muziki wa Bongo Flava, kulifikisha mbali zaidi katika level zile za international, katika level zile za kimataifa. Bwana, ukizingatia kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wapo karibu sana sana na timu nzima hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu huyu wa awamu ya sita, kuzingatia kwamba amekuwa akipata support kubwa kutoka katika serikali hii, na pia vile vile nini ishara ya wazi kabisa kwamba mwanamuziki huyu Konde Boy katika mwaka huu mpya kabisa 2022 tutaona mambo mengi kweli katika upande wake na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, tusubiri tuone hiyo siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika tamasha hilo la Afro East Carnival itakuwaje. Hivyo basi hakikisha unapata tiketi yako mapema kabisa na hakikisha unafika katika sehemu hiyo Tabata shule ili kupata burudani vizuri kabisa kutoka katika upande mzima wa Harmonize pamoja na tamasha lake hilo la Afro East Carnival. Bwana, ukipita katika page nzima ya Instagram ya mtu mzima Konde Boy ameandika hivi: siku zote huwa naheshimu sana jitihada za mtoto wa kike, tena kutoka maisha ya mtaani kabisa. Let's do this sister, aka hashtag pale GIGY Money OG. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kama anamkaribisha mtu mzima GIGY Money awe katika tamasha moja na yeye katika jukwaa moja la Afro East Carnival siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata shule. Bwana, ukiwa kama mdau unashika comment yako swala hili, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.